Haleluya. Ujumbe wetu leo nasema hautapungukiwa. Leo nina ujumbe maalum kwa mtu ambaye hajui kesho yake itakuwaje, hususan kwa sababu hana chakula na hana pesa ya mahitaji muhimu. Najua kuna watu hawajawahi kuexperience hali ya kukosa chakula au kukosa mavazi. Hao wanaweza wasinielewe sana, ila binafsi nimewahi kupitia nyakati za njaa na kukosa pesa kiasi kwamba unakaa huelewi jioni unakula nini na huelewi unatoa wapi pesa ya kudili na mahitaji mengine. Kwa hiyo inawezekana uliwekeza kwenye kilimo lakini hujapata chochote. Labda ulitegemea utalipwa pesa yako ila bado hujalipwa na shida zinazidi kuongezeka. Umeandamwa na madeni, umeandamwa na shida nyingi. Familia inahitaji chakula, huduma za afya zinahitaji pesa zote, unahitaji mavazi na mambo mengine mengi, lakini hali ni mbaya. Umeachishwa kazi. Umezunguka maofisini, unaenda viwandani, umetuma application kibao, lakini hakuna application iliyofanikiwa. You are not shortlisted. Huelewi hatima yako inakwenda kwa namna gani. Sikiliza neno hili ambalo Mungu amenipa leo. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanamke wa Sarepta. Alibakiza unga kidogo tu na mafuta kidogo, apike ale na yule mtoto wake wafe. Kumbe Mungu alikuwa amemtuma mtumishi wake Eliya ili wasipungukiwe. Zaburi 34 mstari wa 10 neno linasema, wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote. Hawatahitaji kitu chochote chema. Kwa Kiswahili fasaha, hawatakosa kitu chochote, hawatapungukiwa. Yaani ni mapenzi ya Mungu uwe na vitu vizuri. Ni mapenzi ya Mungu usipungukiwe mavazi. Ni mapenzi ya Mungu usikose chakula. Mungu anakuahidi leo kwamba hautapungukiwa, usiogope. Je, unaamini hilo nalolisema? Unaamini neno la Mungu? Unajua Mungu anafahamu hali yako ya kiuchumi? Unajua Mungu anafahamu kwamba huna kazi? Unajua Mungu anafahamu kwamba hujavuna mwaka huu? Lakini anasema hautapungukiwa. Kazi yako ni kuamini tu kwamba Mungu amesema sitapungukiwa. Maandiko yanasema yeye Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Sasa una frustrate nini? Unajistress na nini? Yes, inawezekana huoni dalili za kushibishwa, inawezekana huoni dalili za kufaulu, huoni dalili za kushinda, huoni dalili za kula leo, lakini Mungu hafanyi kazi kwa dalili au mazingira ya kibinadamu, bali huliangalia neno lake na kufanya nini? Na kulitimiza. Basi mimi sina la ziada, nachotaka ujue kwamba amesema Mungu hautapungukiwa. Pokea utoshelevu sasa kwa jina la Yesu.